Kijana wangu uliombea kuchanganyika inaisha.
Kuchanganyikiwa.
Eh, inaisha.
Kule alikuwa anacheka peke yake.
Eh, acheki.
Acheki sahihi. Kweli?
Eh, acheki sasa mtu mwenye anebaki akimpiga vita ni landlord. Kulikuwa na kesi ingine kotini, ilikuwa haijaisha, nilienda tarehe 12. Sasa alikuwa na rafiki yake tarehe 1, hata tarehe 1 sikukuwa hapa. Nilikuwa napanga nikuje. Akuja na rafiki yake, kumbe huyu rafiki yake naye alikutana kwa mama mwingine tu. Huyu kijana pia naye kumbe alichanganyikiwa, ndio walimtoa Kisumu, hata alikuwa anapigana na baba yake. Anekuja tu. Sasa kukuja akaongea naye hapa. Kijana wangu kulikuwa na mchukuu wangu mwingine kwa hiyo landi, akamwambia aruke mwaka mpya na kwake. Sasa kijana wangu akaniambia, mama, sasa bibi ya nini, bibi ya amchukuu wako, bwana amchukuu wako ananiambia leo wewe tarehe 1 ndiye atanirukisha mwaka. Nikamwambia mwaka haturukii kwa nyumba baba, mwaka tunarukia kanisa. Unaona chenye Mungu amefanya. Sasa mimi kwa dati ya kupanga chakula ndio nikuje nifuke mwaka. Kumbe huyo bwana amchukua wangu alichukua kijana wangu, sio alienda naye wapi. Sasa huyu rafiki yake pia kumbe alitolewa Kisumu, kichwa yake si mzuri, ni kama wangu tu, kumbe sijui. Akaenda akapanda mabati ya landlord juu. Na hapo mali anapanda ni kwa shangazi yake, alikuwa anakuja kuona shangazi yake. Sasa wakati wanapiga kelele, mi kutoka nje, akaniambia Shosh, ninataka Bernard ndio nishuka. Nikamwambia wewe shuka, hii mabati si yetu, hii mabati ni ya wenyewe. Wakarudi kupiga kelele, kupiga kelele ndio huyu mchukuu wangu akaniambia enda huko nyuma kuna Bena alienda na mzee yangu. Sasa ndio kutasi ya kwenda kutafuta huyo Bena nikuje naye. Huyo kijana akaruka akaingia kwa nyumba yangu, akaenda akajifungia huko kwa choo, nyumba yangu iko na choo, akajifungia huko. Watu wakakuja wengi juu walikuwa wanapiga kelele mwizi mwizi. Sasa nikapigia kijana wangu simu nikamwambia kuja, kuna hapa shida. Kijana wangu huyu akakuja. Akaniambia nani anaingia kwa nyumba? Nikamwambia sijui. Akapembeleza huyo kijana atoke, akakataa. Shangazi yake akakuja akaniambia, huyu mtu ni wangu. Anikuja kwangu na mtoto ya ndugu yao ya dada yangu na kichwa yake si mzuri, niona anafanya hivi tu. Jirani landlord wanamwambia alikataa kabisa. Wakaenda wakaripiti wakaita mama yake. Mama yake akamwambia kijana wangu si mzuri, hata alipigana na baba yake, hata hapa kando alikatwa panga. Landlord akamwambia hapana. Inaonekana huu mtoto wa huyu mama. Sasa huyu mtoto wa huyu mama labda kuna wenye walipanga naye plani, akae juu ya mabati ndiye aibie mjukuu wake. Mimi nikamwambia si huyu ni mjukuu wangu. Na huyu mjukuu wangu anazidi kukaa na mimi. Na hiyo wakati alikuwa Uganda, hii nyumba ilikuwa bure. Kama huyu kijana wangu alikuwa mwizi, sasa angepomoa hiyo milango. Milango ngapi inakaanga hapa? Nikanyamaza hivyo. Akachukua kijana wakaleta police station. Sasa jana wakati ya kukasirika nikaona kama nimekasirika, kumbe ulcers imepanda. Niko kwa kitanda ninalala. Yaani piga nyuma nini plaster huku nyuma karibu na nyumba yangu. Polisi wanampigia simu wakamwambia, wewe sijui na makesi, hii kesi hatutaki, tunataka hii mtoto arudi nyumbani. Anaambia mapolisi, nda kesi na hiyo kesi hata miaka 100. Wacha nikwambie kuna kijana mwingine hapa anaita Bena, ndio walikuwa wanapanga naye waende waibe na huyo kijana. Ndio maana nilimpeleka polisi, ndio huyu kijana huyu mama akuja achukuliwe. Sasa wakati sasa nilikuwa na hasira, nikakutana hivi na landlord. Nikamface, si kumuogopa. Nikamwambia mtoto wangu alikuja hapa akikuwa class 5. Na unamfuatilia sana. Kesi iko kotini saa ya kukua hapo, tena unataka kumwekea kesi nyingine. Nikamwambia shetani zako zitashindwa tu. Mimi mtoto wangu ukitangulia kumaliza, kuja unimalize kwanza. Utamaliza mtoto wangu na makesi, na huyu mtoto bado ni mdogo. Na alikuja hapa akikuwa standard 5. Unataka kumwekelea makesi tena nyingine. Akaniambia sijali, mwenye ako police station ndiye ako na kesi. Nikamwambia nimesikia ukiongea na mapolisi, mapolisi wanakukataza unanesiti tu kuambia hiyo mapolisi. Unaifikiria sijajua? Mimi niko kwa nyumba nikilala nimesikia kumbe Mungu aliniambia tu nilala hapa ndio nisikie mambo yako vile unapanga na mapolisi. Nasikia kesi yako yote vile unapanga. Akarudi akanyamaza. Huyu kijana yangu hiyo tarehe 1 nikamwambia usilala hapo, enda lala mahali pengine. Taka kidogo huyo kijana akakuja. Nikamweleza tarehe 2, nikamwambia unaona vile huyu jirani landlord anatupangia. Kama si mambo ya deni yake tungeondoka tuende. Mungu angefungua tu njia nitoke hapa. Huyu mtu akang'ang'ana ya kumaliza. Kwa sababu kila saa hata nikienda kanisani landlord ananisimamia mbele. Sijui kwa nini hiyo kanisa nilikuwa ninaomba huko kwa Vincent. Nilikuwa nikienda kanisa anasimamia mbele. Sasa vile nilikuja hapa simuoni Mama mbele yangu. Nikamwambia huyu mtu ako na nia ya kufanya nini? Ya kumwangamisha. Kwenda hapo kwa nje tukakutana na landlord. Mtoto wangu akarudi akamwambia, atuache nikuambie Jimmy, anaitwa Jimmy. Mimi hutaniangamisha. Nitakuitia Mungu wangu. Ndiye ataangamisha wewe. Sitapigana na wewe kifua. Nikamwambia, oh, Mungu kumbe amepona huyu mtoto. Sasa mtoto nikamwambia enda. Hivyo ndio hitaji yangu na landlord. Ananipiga vita kuhusu mtoto wangu.
Shida yako ni landlord.
Ni landlord. Kotini iko kesi. Tena sasa ameleta kesi nyingine police station. Mtoto mmoja. Nataka kuniangamizia mtoto.
Inulia mkono, mwambie kwa jina la Yesu. Mungu akupe amani na akupe kwako, akuondoe kwa vifungo, mtoto wako apone, makesi zako ziishi. Mwaka huu hakuna magonjwa kwa mtoto, hakuna makesi, na Mungu akuondoe kwa madeni.